King Dingi.
Now.
Inakuwaje kaka?
God is good always.
Kabisa.
Yeah.
God is good always. Tunapoambia vijana kwamba muwe mnaoa, oh bado tupo tupo. Oh nini na nini, oneni mshikaji alivyotakata. Wewe ushamwona hivi mara ya mwisho Zax?
I say.
Kabisa mzee wangu, kabisa mzee wangu, yani nice.
Zax shavu hinha. Hongera sana brother.
Yeah man.
Haki ya nani, haki ya nani. Baraka ziendelee.
Okay.
Naam.
Sema saizi wanakoma mpaka wanatubu.
Of course, kuna wakati watu ambao walikuwa wanategemea mengine
Yeah.
Mm.
wanakoma kweli, ila kwa wale walikuwa wanategemea mazuri zaidi wanaenjoy pia.
Oh yeah.
Unajua kuna ile unaona, yes, nilikuwa natamani somebody rich, yani like watu wanatamani kumuona Zax amekuwa mainstream pale, unaelewa, alafu wanamuona
Mm. Mm.
Yeah man.
Zax yule pale, kuna furaha unaipata, ni wewe unakuona uwezo katamba hata kama nini, unajua zile.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri wengine wanatamba kuona yes, Zax amereach sehemu ambayo tulikuwa tunatamani tuone amefikia kwenye mahusiano yake, sio tu kwamba anguke, ila waliokuwa wanaombea, I say.
Okay. Okay.
Shughuli imekula kwao.
Shughuli imekula kwao.
Amini.
Haina.
Noma sana.
Bwana, mchongo poa kwa vijana wote saizi town bana. Inawezekana kijana unawaza namna gani ambavyo utatengeneza mkwanja, utapata mkwanja mrefu, maisha yataenda, ukaishi kibosi, ukachange magari, leo Range, kesho sijui IST, kesho nini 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 nini, whatever, usio.
No. Yeah.
Sasa moja kati ya michongo poa ya kutengeneza mkwanja ni kupitia kilimo. Kwa nini kilimo?
No.
Kilimo imekuwa ni moja kati ya njia rahisi sana za kufanya ukapata pesa, lakini kilimo ndo chanzo cha kutengeneza chakula.
No. No.
Kilimo ndo tunapata nguo ambazo tunavaa, lakini kilimo pia kinaweka watu pamoja.
Right?
Unajua kuna zile mazao ya biashara yale, watu wanaenda masokoni na nini, mbanga zinaenda, au sio?
No. Yes. Something like that.
Sasa kuelekea maonesho ya Nane Nane mwaka 2023, serikali imekuja na kauli mbiu, vijana na wanawake ni msingi imara sana kwenye mfumo wa chakula, lakini pia wao ndo chanzo cha kufanya chakula kiweze kuwa salama.
No. No.
So sisi kama vijana Zax saizi mamen, tujoin kwenye kilimo wa mshikaji wetu bana.
No. Hilo liko wazi, lakini siwezi kujoin kwa sababu tu nimeambiwa
Umesikia?
Ah.
Ah, okay.
au iko vipi, lakini nafikiri hilo ni swala ambalo kwa namna yoyote tu kwa mwanadamu ambaye anajielewa na anajitambua, sehemu ya kilimo of course ni sehemu ambayo iko wazi kabisa katika kumletea mafanikio mwanadamu,
Okay.
Okay.
unaelewa.
Oh yeah.
So nafikiri siwezi kusema tu direct kwamba mimi naweza nikaingia direct, no, lakini hiyo yani wakati ukifika kutokana na process au procedures ambazo zinakuwa zimeandaliwa, nafikiri itakuwa rahisi zaidi, na hiyo ni njia nzuri kabisa.
Good, good.
Nafikiri hata mzee wangu mpaka anaenda kaburini alikuwa ni mmoja kati ya wakulima.
Mm. Wakulima wazuri.
Ko yes, yeah.
Oh yeah, sounds good.
Oh yeah.
No.
Sasa kama alivyosema Zax guys bana, Access FM itakuja na series ya kuletea wataalamu na kuwapa elimu namna gani ambavyo unaweza ukalima mpunga, ukalima mahindi, maharage na vitu vingine vingi zaidi.
Na yeah.
So in case kama unafeel kupata moto, I mean more details like now, tucheki kwenye 0677 108 109.
No.
Access FM 2023 tunasema kilimo ni mchongo mamen.
Kilimo ni mchongo.
Naam, kilimo ni mchongo, si ndio?
Yeah.
Yeah man. Yani maisha ya ndoa yako vipi? Kwa sababu tunafahamu umesha experience mpaka sasa hivi tayari maisha yote aina mbili.
Naam.
Maisha ya kuwa mwenyewe, maisha ya mahusiano na maisha ya ndoa. Kipi ambacho unahisi kabisa ni kimechange, yani unaona kabisa da, nilikuwa wapi mimi?
Kujitambua.
Ah.
Yeah, alafu kuna ile unajiamlia mwenyewe vitu fulani vile namna fulani, lakini kumbe unajua zile, alafu sasa saizi kuna kuchanganya mawazo namna fulani ya kwamba unaweza kuwa unaamua alafu usifikie pale, lakini mkiwa kwa namna ambavyo nimeingia kwenye mahusiano, kuna maamuzi ambayo yamekuwa kidogo yanakuwa yana ustaarabu, yani yanaeleza, yanaleta kitu chenye chanya yani, tofauti na ile kama ambavyo nilikuwa before.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri zaidi ni kujitambua kwamba I can't do kitu peke yangu, hata nikiwa nafanya kama ni peke yangu, lazima kuna namna fulani ya kusema kuna nguvu nyingine ambayo ni ya wazi, ambayo iko karibu yangu kabisa. Yeah.
Okay.
Hivi kwenye kujitambua Zax, ni muda ulikuwa umefika kwamba niishi kwenye ndoa ama kuna vitu vilikusukuma?
No. Kusukuma vipo pia, maana mpaka unasukumwa maana yake ni kwamba yeah, lakini binafsi niseme ulikuwa umefika wakati wa kwamba nahitaji kuwa na mwanamke,
Natamani kuvijua hii.
Okay.
unaelewa, nje na kuwa tu kimahusiano, nahitaji kuwa na mwanamke kama ndoa, na kwa maana ya kwamba yes, age yangu inaniruhusu kuwa sehemu hiyo. Kwa hiyo kufikiria hivyo vitu na nikafikiria nini nachotafuta katika maisha. Unajua mimi ambacho ni experience pia ni kwamba mwanaume siku zote anatafutia watu nyuma.
Okay.
Okay.
Sasa nikagundua mimi namtafutia nani? Okay, naweza nikawa na kids, unaelewa ile kwamba nina watoto nini, lakini hawa watoto wanakuwaje familia?
Mm.
Unanielewa?
Okay.
Oh yeah.
So mwisho wa siku nikagundua kabisa kwamba lazima nifike sehemu ya kusema yes. Mtoto anaposema baba basi ajue baba yuko na mama, sio baba alafu baba yetu ni yule tu, sinajua
Okay.
Yeah, kabisa.
ile, yeah, something like that.
Mm.
Baba na KCS, mama na Katukuyu.
So katika kufikiria hivyo vitu nikaona kabisa okay, kuna wakati inabidi iwe hivi.
Eh.
Je, mwenzangu yuko tayari?
Mm.
Kwa sababu pia na yenyewe ilikuwa lazima ujiulize. Ndio maana wanasemaga siku zote wanaume tunakuwaga na kama mafiga matatu kwamba nani atakayekuwa tayari katika hili tukiamua, unaelewa?
Okay. Mm. Mm.
Sasa kwa muda wote ambao Zax ametambulika, ameonekana yuko na mtu ambaye anatambulika muda wote.
Okay.
Lakini je, nikaa najiuliza au ni hii tu kwa namna ambavyo watu wanatutambua?
Mm.
Nimuulize mwenzangu kama yuko tayari, na nikakuta ananiambia of course niko ready.
Okay.
Nafikiri hii nilikuwa nasubiri kutoka kwako. Kwa hiyo baada ya hivyo nikaona okay, kwa taratibu sasa inabidi zifuate nje na vile ambavyo tunajua siku hizi kuoa kupo tu, maana siku hizi watu wanaishi na wanawake vizuri tu.
Mm. Mm. Okay.
Kabisa mamena.
So hicho pia nikataka kukikataa kwa sababu hayo maisha yapo, alafu unaweza kukuta labda tumeishiishi kwa namna hiyo pia ambayo inakuwa hakuna baraka, yani tunaishi kama tuelewi tunachokitafuta.
Hamjarasimishwa.
Kwa nani anarasimisha? Ni Sagadi mwenyewe, na hiyo iko wazi.
Okay.
Ndio maana kuta hata watu walio wanaga before huko kitambo wanafika hadi uzeeni wanakuja wanabariki ndoa kwa maana kwamba wanataka
Mm.
Kabisa mzee wangu.
Algadi afanye nini, a bless.
Yeah.
Kwa hiyo hicho nafikiri ndio kitu ambacho nikakiwaza zaidi kwamba kwa namna yoyote tu nisioe tu kiuni au nisioe tu kwa sababu kuna ndoa za aina tatu.
Mm. Okay.
Basi niitumie hii ndoa ambayo mimi kwangu nahisi inahitajika kwa sababu nahisi ndo rasmi zaidi ambayo nikaona yeah.
Mm.
Kwa hiyo nikamshirikisha mwenzangu kanipa procedure za kwao, ikawa rahisi kwa namna hiyo kufika yeye, mwisho wa siku something like that.
Mm. Mengi nayo akaendelea. Bwana, we Jinasi inawezekana pia ulikuwa umefahamu juzi juzi ya jamaa. Mi binafsi ni honestly nilikuwa najua relationship yenu mpaka amefikia hatua ya ndoa labda mmeenda sana yani.
No. No. No.
Ni miaka 5.
Na wengi
Yani kuishi kwenye ile boyfriend na girlfriend, yani mahusiano
Bwana wa jamaa mahusiano miaka 12 bwana. Ni baada ya kufanya research yangu. 12 bro.
12.
Mpaka wanakuja wanaoana.
Sema kwenye 12.
anataka ashindwe kuelewa. Hebu tumueleweshe kidogo.
Hutaki bro. Mi niliuliza, nilifanya research yangu.
Naam.
Hamna, ngoja tu nielewe.
Nikaambiwa ni miaka 12 ambayo mlikaa kwenye maisha ya mahusiano.
Yani kuanzia kufahamiana, kuwa kwenye mahusiano na vingine vyote.
Mpaka ndoa. The time issues za watu wa madini zinaendelea, mlikuwa mpo kwenye relationship.
Yes. Yeah,
Jamaa msiri
Okay.
vizuri kabisa yani.
huyu.
Nice, no na nusu.
Ulikuwa unatunyima story kabisa mzee.
Of course, unajua wakati lakini haudanganyi.
Okay.
Yeah, the time ambayo ilikuwa inaonekana mnaona ilikuwa haiko hajatambulika like hivyo, ni kipindi ambacho nafikiri ilikuwa sio rasmi kusema watu watambue kwamba kuna namna hiyo.
Mm. Okay.
Lakini unajua mnavyozidi kwenda kama mahusiano yenu hayadanganyi, basi ndio mnavyozidi kuwa open. Tena nakumbuka of course si kwanza mimi kusema labda tuwe open, yeye mwenyewe wife
Oh
Okay.
akawa yuko open kwamba anajivunia mimi, so nikagundua kama yeye anajivunia, maana tunakuwa tuna machale wanaume
yeah.
Sio tu kujivunia
Yeah.
inakuaje yani kama asikiliza
na usalama wake.
No sir.
kwa yani unajua mwanaume mpaka ana post au anaweka wazi mahusiano, ujue ameamini sana katika hiyo sehemu.
Yeah, yeah man.
Yeah, very true.
Kabisa mzee wangu.
Ila mwanamke yeye anaweza akatwa amekubaliana tu kwamba this man yes, unaelewa?
Okay.
Lakini mpaka anakupost unajiuliza huyu mwanamke unajua anaangaliwa, unajua mwanamke ndo anafuatwa yani. Sasa mpaka ananiona mimi yani kwamba yes nigga ni fresh.
Ananiweka public.
Nikasema basi hapa penyewe hapa mbona
Mm.
Kabisa mzee wangu.
So
fresh, kwa nikawa open.
Sema kwenye story ya Guy ni kwamba watu wengi wanasema Zax before
mm.
Yeah.
hakuwa mtu wa mitandao, lakini baada ya ndoa na nini umekuwa unajishowcase sana kwenye mitandao, which is tafsiri inakuja kwamba yani mtajua mjui.
Naam, na naam. Hiyo sasa hiyo tafsiri unajua inakuja kwa watu gani?
Yeah man.
Kwa wale watu ambao huwa wananikadilia niseme. Kwa wale wanaonikadilia hiyo tafsiri inaweza kaa mule mule kabisa.
Mm.
Okay.
Kwamba tajua mjui, lakini kwa wale watu ambao wana feel something like hivyo kwangu,
Mm.
Yeah.
wanakuwa wanapata utambuzi tu wa kitu fulani kwamba mpaka amefikia hii hatua kuna nini huyu jamaa this, unanielewa?
Yeah. Mm.
Yeah.
Kama unajua nilikuwa siko alafu wananiona nipo, basi.
Yani kwamba sasa jamaa saizi bana tukomesha mshikaji wetu bana. Mwanzo hakuwa hivi yani.
Lakini pia ni pamoja na kwamba of course nikutana na kwamba kuna vitu vingine mimi wife wangu ni shabiki yangu. Kwa kanaambia mara vitu vingi ananiambia Zax bana, kwenye hilo sana alinielekeza Zax uko nyuma sana na mitandao.
Okay.
Na kiukweli ikaa kama kelele kwamba Zax uko nyuma na mitandao, yani hauielezei kazi yako.
Mm.
Ndio unajua lakini hauielezei kazi yako. Si unanielewa? Kwa hicho nafikiri pia kikaniamsha kidogo kwa namna gani, kwa sababu nimeona pia hata mastaa wengi wanaojua,
Mm.
Yeah.
yaani wanamuziki wengi wanaojua huwa hawapambanii.
Kabisa.
Hawapambani vitu vyao.
Yani wanaamini katika uwezo.
Kuna kiburi hivi na uwezo, yani vinakaa pamoja.
Namna hiyo. Sasa kidogo kama alikuwa anataka kunitoa kwenye hizo issue pia kwamba toka kama unajua tafuta hela kupitia kile ambacho
Okay.
Mm.
nakifanya.
Okay.
Miaka 12 mshikaji wetu bana, mimi natamani kujua hicho sio muhimu sana kivo.
Ile experience tu.
Naam.
Oh.
No, yani sio nani ambaye siku ya kwanza yani bwana yule anataka mimi yani usingizi hauji, yani sielewi, yani vinginevyo nitakufa.
Aliyecheka.
No, katika ukweli huyu amegesi lakini hakuna katika ukweli kitu ambacho ni hii mimi bana
Okay.
Si
na hii labda niwape tu exclusive.
sema umechangamka rafiki yangu.
Zax, of course Zax for real bana. Mimi bana ndo mozege bana.
Oh yeah.
Okay.
Imechukua muda mrefu sana kwa mchana yani ile kumuelekeza kwamba oya mimi nione tu sichukulie kama tu marafiki bana, mimi nakuaminia.
Mm. Okay.
Si ndio?
Ilichukua muda mrefu na ndio maana nikicount hiyo years hizo hiyo miaka kwamba tumekaa kwa hivyo.
Mm.
Yaani tulikuwa tunaishi kama watu ambao ni wapenzi kabisa.
Mm.
Lakini sikuwahi kumueleza kwamba oya mimi nakuaminia. Sasa uwe wangu.
Mm.
Si unaelewa?
Hivi au kuogopa zile, unajua kuna zile thepitch.
Naam.
Ukiwa kuna mwanamke ambaye mpo naye close muda wote hivi. Yaani kuna time yeye anaweza kanafanya vile love tu, sio mapenzi.
Yeah, of course.
Mm.
Yaani anafanya tu hivyo, yani love, ana enjoy kuwa na wewe.
Sasa hicho unachokisema
Sasa kuna zile kwamba da, hivi hivi akikataa itakuwaje?
Ukafanya umempoteza naye.
hicho sasa, yani hicho ndio kitu ambacho katika kweli ndio kilichokuwa kinanipa hofu kwa muda wote ambao mimi nilikuwa nasema ni marafiki mimi na yeye tu.
Yeah.
Yeye alikuwa ajui, but kweli mimi nilikuwa nimeshaweka ni ile kwamba bana huyu mwanamke mbona kama ananifaa, yani unajua ile huyu mbona
Mm.
Kabisa mzee wangu.
kama wangu, ila sasa yeye hapo ni rafiki. Sasa mimi nikawa nawaza mengi, yani unajua ile unawaza.
Si ndio?
Mm.
Yani ukiropoka isije ikawa tena ndo sehemu ya kwamba ndo yani hata urafiki tena
Ukampoteza naye hata ule urafiki.
Yaani wewe mkaka nilikuwa nakuheshimu.
haupo, unajua.
Yaani kwa yaani kule wapumbavu
Nafikia huku.
Na hata katika kumuelekeza katika kweli nilizunguka sana.
hawaishi jamani.
Mm.
Yaani njia ilikuwa ni hii hapa, lakini nilifanya hivi.
Wisi nije nipate pia yani ile hadi ile yenyewe ilikuwaje? Sema nafikiri time pia itakuwa rafiki si. Hadi ile yenyewe ile.
Si ndio?
Ile yenyewe.
Nakuelewa.
Hapo umeelewa sasa.
Tusela bai leo hongereni sana. Pale mwanzoni ulizungumza kwamba nje ya kwamba ni mke wako, lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa muziki wako.
Thanks guys. Yeah. Yeah, for sure, for sure.
Na alianza kukusupport before hata mjawa kwenye mahusiano na kila kitu.
Before, yes. Yani nikikwambia hichi kitu hata ukienda kusearch hata kwenye page yake ya Instagram utamkuta Zax kuanzia 2015 huko, yani anayepostiwa na yeye.
Mm. Oh yeah. Okay.
Yani kwamba ana appreciate.
And I appreciate. Hiyo ilikuwa ni mbali, kipindi mpo mbali kwenye mahusiano.
Yes. Mbali, yani kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Sasa hivi ni wanafamilia, wanandoa kabisa.
Naam.
Unahisi ukaribu wake sasa umeongeza nini kwenye muziki wako?
Sana ni nguvu, alafu yani nguvu, amenipa nguvu zaidi. Yani ni kama mtu ambaye ameniongezea imani kwenye kile ambacho nakifanya.
Oh yeah. Mm.
Yani unajua kuna sometimes unaweza kukutana na mwenzio asiamini katika kile unachokifanya, hasa katika kazi zetu hizi unapomwambia mimi kazi yangu ni muziki, vingine vinafuata.
Mm.
Yani unajua lakini yeye kwake imekuwa kama ameniongezea imani, yani hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwake kwamba ananipa nguvu, yani hata kwa namna yoyote, yani natoa kazi nyingi, yani nina kazi nyingi kwa sababu yeye ndio unakuta ananipa hiyo nguvu kwamba oh, fanya, yani fanya, unajua zile, na sio kwa namna tu kuniambia hivyo fanya, lakini hata kwa vitendo tu kuna namna fulani ina maana hujafikiria hata kufanya kitu fulani, si unanielewa?
Oh yeah. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo unakuta kumbe yani huyu yuko kwenye njia yangu, yani ile ambayo mimi ni, lakini nilikuwa nategemea kwamba labda inaweza ikawa sehemu pia kwamba si unajua zile
Mm. Mm. Mm.
yani hicho. Kwa hiyo binafsi amenipa nguvu sana imani ya kile ambacho nakifanya.
Okay. Oh yeah.
Yemen. Hivi ipi ni njia rahisi sana ya kusameheana pale ambapo nyinyi mmekosana? Kwa sababu kukosana kupo, unajua love imekaa pale inaishi sawa na ndio na nini.
Yeah.
Yani ina maana hapo Zax atumie ule mfano siku ile mlivyotibuana sasa.
Ila kuna time
Yeah, of course.
Mlifanyaje mkasameheana wewe na nani na Shema?
yeah.
Mimi ambacho nakifahamu, ambacho nimekigundua pia ni pamoja na kutambua kosa, yani kuomba msamaha. Yani mimi katika kukosana kwangu na wife, nafikiri katika mahusiano tu mimi ambavyo nime experience kukosana kupo. Kama kupo basi kuna namna fulani tu ya kwamba yani hizi negativity na positivity hazitofautiani.
Mm.
Lazima ziwe sehemu tu zinasogeleana sogeleana. Kwa kuna namna ukigundua kwamba hapa pana kosa, sometimes hata kama sio lako inabidi tu uombe msamaha.
Okay. Mm.
Nafikiri huu ni ushujaa sana. Kwa kwangu mimi nafikiri naitumia sana hiyo. Na utumia ushujaa kuomba msamaha kama naona yes this hapa tutafika pabaya, tumalize kwa namna hii tu.
Okay. Mm. Okay.
Yani badala ya kusema niga we, vipi tunajua zile. Kwa mwisho siku naona it's better nikatumia ushujaa wangu katika kuomba msamaha. Yeah. Enzi mimi naye kula ugali na bamia, Alichokifanya alinivumilia, nami sina nongwa naye, ananipatia yani kufa kufana kwenye hii dunia mapenzi yalivyonishika mpaka nashindwa kuhema, amenikamatia mina kosa la kusema, mwenzenu nimeridhika, sioneshwi masinema, akija kimbia atanitia ukilema. Mama, mama. Tunatamba japo hatuna pesa ya pizza,
Tuna meremeta.
kwenye status picha zetu pambe, wololo, hatuhitaji wapambe.
Tuna meremeta. J J J.
Yeah.
Power Club. J J J.
Naam.
Yeah man, yeah man. Zax for real.
Kazi kwenu ma ex ex, ngoja ni wapenye pesi pesi, amewazidi wepesi pesi.
Ah, we. J.
Tena nimepata tetesi, wazazi wake ni wacheshi cheshi, hawahitaji hata keshi keshi, ndoa imepita. Ninachoomba minae Mungu atujalie kikombe cha kuchepuka mbali kitupitie, lakini vidomodomo vyenu tumeshazoea, wala hamtutishi, tunapotezea. Mapenzi yalivyonishika mpaka nashindwa kuhema, amenikamatia mina kosa la kusema, mwenzenu nimeridhika, sioneshwi masinema, akija kimbia atanitia ukilema. Mama, mama.
Ah. Yeah man.
Tunatamba japo hatuna pesa ya pizza,
Tuna meremeta.
eti kwenye status picha zetu pambe, wololo, hatuhitaji wapambe.
Tuna meremeta.
Yeah.
J J. Bwana guys, muziki unalipa washikaji zangu bwana, asikwambie mtu yote bana. Ni muziki unalipa, unajua thepitch.
Yeah man.
Zax leo ana enjoy good life, good love na nini kwa vile ambavyo shabiki yake aliamua kuonesha yupo karibu na yeye.
No.
Sasa haya ni marupurupu ya muziki unajua.
Very true, very true, very true. And of course alikuwa yuko kwenye feeling. Yaani ngoma
No.
Yeah.
ukisikiliza hauhitaji nguvu nyingi sana ya kuanza kuwaza kujiuliza kwamba Zax hii idea alipata wapi?
No.
Alipata wapi kivipi?
Wala huwezi kuuliza hii ni true story.
Maisha yake. Hii true story.
Hawezi kuuliza.
Kenda siku ukakutana na mtangazaji akakuuliza hii ni true story, mchape kibao kwa niaba yako.
Ah, huyo miayusho. Huyo miayusho kabisa mshikaji wetu bana.
The picture ananitafutia balaa.
Sasa haya ndio marupurupu ya muziki unajua.
Very true.
Hivi unamwelewa jina the pitch?
Mimi namuelewa vizuri, namuelewa vizuri. Yuko kwenye kamati yetu ile.
Hakika, hakika.
Yeah man.
Oya, this is not marupurupu.
Hapa, kwa sababu unajua iko hivi.
Yeah.
Unajua kuna zile anasema nimeajiriwa kwenye ajira ambayo nimejiajiri.
Naam. Naam, naam, naam.
Very true.
Umeshaelewa eh? Yaani nimeajiriwa kwenye ajira ambayo nimejiajiri.
Naam, yani hapo ni mfanya biashara na biashara yenyewe.
Umeshaelewa? Yaani yes, na biashara yenyewe.
Yeah.
Zax alijiajiri kwenye muziki.
Naam.
Kwamba muziki ndio drive maisha yangu.
Naam.
Kwenye maisha kuna mahusiano, kuna pesa pia.
Naam.
Kwenye muziki Zax anapiga pesa, nowadays ana enjoy love ambayo imetoka kwenye shabiki yake ambayo tangu 2015 anaposti vitu vya Zax.
Very true.
Naam.
Yeah, sasa ndio marupurupu yenyewe.
Ndo marupurupu yenyewe.
Si ndio?
Sijui kwa nini wakati niko naisikiza hii audio video naiona kabisa yani.
Hata video.
Kabisa kabisa.
Na the video is ready, bado tu clip chache ambazo nafikiri ndo zinamaliziwa.
Kwani video ina shida si kama tu bye bye ya Nandy na Billnass?
Ndio maana nasema hii
Yeah,
Nataka niulize, unataka kuanza
shine.
si ndio?
kuuliza video vixen ni nani ndugu yangu?
Ah, si ndio? Kwanza picha umesikia picha limeanza kwenye audio cover
Yeah. Oh yeah.
No.
ni Zax na bibie mameni,
Oh yeah.
Sasa awe nani jamani?
yani yeah.
Ndo hapo sasa.
Au ni itakiwa niweke King and Queen au ma video vixen?
Ah, no man, no man. Hii kwa inatosha mshikaji wetu bana.
Naam, naam.
Big shout out to you mameni. Umekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye kutoa ngoma kali Zax.
Thank you. Thank you.
Yaani kwenye issue ya uwezo, uandishi na melody kwako sio kesi tena.
Naam, naam.
Kesi ni kuachia mawe tu na kuyapeleka sokoni. Na Nimeona pia Mr.
Naam, naam.
LG ndo kwenye hii audio ndo kahusika mshikaji wetu.
Yes. Naam.
Na off mic nini mlikurupwana night yani oa. Kuna mbona kama kuna chuma hivi blessed kwa shemeji huku tufanye jambo.
Yeah. Na hiyo ilikuwa before, yeye alikuwa hajui chochote.
Na okay.
Okay.
Ya, nafikiri kuna kipindi nilikwambia niko Dar es Salaam, wewe nilikuwa tumewasiliana ndugu yangu.
Yemen, sure.
Nilikuwa nimetembelea studio ya dogo. Yule unajua ni mdogo wangu toka mikononi mwangu. Hilo hiyo exclusive.
Okay.
Kabisa kabisa.
Hata ukimpigia simu atakueleza Zax ni nani. Yaani the time anaanza kufanya production dogo, mimi niko O level Yela secondary, yeye alikuwa Yela primary.
Ah, okay. Oh yeah.
Okay.
Anatoroka shule ananiambia, brother, naomba tukapige beat bro. Unaelewa? Kipindi hicho kuna studio moja ilikuwepo kule upande wa huko Mwangonela huko.
Oh yeah.
Dogo dogo ni mdogo yani, ila nikawa naona uwezo. Yani uwezo kwa mimi. Sasa mbona dogo hivi, unaelewa?
Oh yeah.
Kwa anataka yani ajifunzie zaidi anapofanya kazi na mimi.
Na wewe
Kwa hatukuwahi kufanya kazi, ila tulikuwa na rekodi hivyo kipindi hicho, lakini hatukufanya.
atafanya ile kazi official kwamba itoke.
Yes. Sasa siku hiyo nimeingia da pale na dogo yuko vizuri, nadhani mnajua ndo kama anapiga
Yemen.
Yeah, sure.
Free Nation pale kapita na nini.
magoma makali. Yes. Kapita anapiga magoma makali sana hata ya Wasafi hao.
Kabisa. Kabisa mzee wangu.
Nimekutana naye pale nikamwambia dogo, kwanza alivyoniona alikuwa na wasanii wakubwa ambao wako kwenye mainstream kiukweli.
Oh yeah.
Kitu ambacho kilinishangaza ni kitu ambacho nilikiona siku hiyo kwa yule dogo.
Okay.
Nimeingia pale studio, alikuwa hajui kwamba nafika pale, nilikuwa na mdogo wangu Vadi. Tumefika pale, ile kaniona nikakuta ile kashangaa bro.
Oh yeah.
Ile akani, yani akani akaachana, alafu akaachana na yani unajua
Hakutegemea ni oh yeah.
Wale mastaa kwamba ni mji ndo wa kwao.
ile kuna ile namna fulani watu tunakuaga hivi ile unajua, lakini nikakuta dogo uweze kuamini alinikimbilia kusema brother, mimi na brace yani miguu yako kufika hapa.
Mivimbo. Okay.
Nice.
Yani akawa amefurahi kishenzi. Nikasema mdogo wangu basi Mungu akubariki kama hadi leo una nidhamu kwamba kuna Zax like hivyo.
Okay.
Unajua mimi sikutegemea hata kama yani ni mkubwa kwako, lakini sikutegemea kwa sababu saizi uko kwenye nafasi, na nafasi huaga mara nyingi zinaweza kufanya unakuta
Sure.
Inaweka gepo kati ya mtu na mtu.
yani dogo anaweza kawa brother.
Kabisa kabisa mzee wangu.
Ndicho ambacho nilikuwa nakitegemea.
Sasa blaza nini na nini.
Nakuelewa.
Kwa ndicho ambacho nilikuwa nakitegemea, lakini nikashukuru dogo akaniangalia hivyo bado.
Nakuelewa.
Nikamwambia dogo mimi niko hapa kwa kama tutapata muda tutafanya goma. Akasema hamna shida bro, namalizana. Alikuwa ni Whozu niseme siku hiyo. Alikuwa Whozu na platform na wengineo.
Oh yeah. Okay.
Akapiga nao pale kazi. Mimi nikalala saa 8 hiyo usiku. Akaniambia bro, nakuomba nenda kaoge turudi tufanye kazi.
Tufanye jambo.
Yeye hajapumzika ujue.
Nice, nauma na nusu.
Nikasema hamna noma mdogo wangu. Tukaingia pale, nikaenda of course ni au na dasi unajua ile.
Yemen.
Yani vibe lile pale anapiga beat na mimi ndio hivyo. Ndio kwa mara ya kwanza tuna rekodi ngoma.
Okay.
Tunameremeta.
Na hata ukiangalia kwenye hii watu wengi wamejisemesha mbona hajakuwekea jingo? Kama umfuatilia hiyo ngoma haina jingo ya
Haina.
Yeah, sure.
production yoyote wala sio kwamba alikuwa yeye ndo sababu.
Oh yeah.
Mimi ndo nilikuwa sababu, sababu nilikuwa naondoka. Alafu nikaondoka na project.
Ah, okay.
Okay.
Baadaye nikamwambia ukishanalia, maana yeye mara nyingi Dogo LG anafanya anafanya beats na recording, mixing anafanya mtu mwingine, kwa anamuita mtu mwingine anafanya mixing.
Okay.
Okay.
Oh yeah.
Kwa kitu ambacho kikatokea ndio hicho ambacho kikapatikana. Lakini mwisho wa siku akaniambia brother, basi mimi ngoja niimalize tu kwa mfumo huu, lakini nakupa uisikilize kama itakuwa iko sawa kwa mtindo huo hivi na hivi.
Tumekosa sign tune.
Kwa mimi binafsi nimekuja kuiachia ngoma ambayo kuweka yeye jingo.
Oh yeah.
Na sio yeye sababu kwamba eti ya brother mimi sitaki kuweka jingo do.
Kwa nini?
Kwa sababu niliona comment hata YouTube, niliona shabiki akasema amekudharau something,
Okay.
Yeah, kabisa kabisa. Mtu anaweza kachukulia hiyo issue.
sikumjibu lakini nikasema
Mtu ajui.
Yeah, mtu anaona mbona kama kwenye audio hivi Mr.
yeah, like
Loji yuko mentioned afu sign tune hatuna.
yeah. Afu yeah, lakini ukweli ni kwamba alifanya kila kitu mwenyewe na alimaliza na kwa heshima, maana afanyagi yeye mixing.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, good. Zax ni kwa miaka mingi uko kwenye ile A-list ya wasanii ambao wanatajwa kwa namna moja ama nyingine kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa uthubutu, si ndio bwana Genius? Tulikuwa tunapiga story lini ile kuhusiana na wale wasanii ambao wana uwezo wa kuandaa events zao na vitu kama hivyo?
Kabisa mzee wangu. Ilikuwa ni jana.
Ilikuwa ni jana.
Jana.
Yes.
Right.
Na
Yaani mfano hai wa kwanza ilikuwa ni Zax.
ilikuwa ni Zax.
Kama ndo mshikaji pekee ambaye kiamini kimbembea anaandaa event za kwake afu na zina bust kupita maelezo.
Okay.
Now.
Nice.
Oh yeah.
Hiyo kitu tumeiona kwako kwa miaka mingi sana, na in case you don't know imekujengea heshima kubwa sana. Sisi huwa tunapiga story pia na mashabiki wako kwa namna moja ama nyingine.
Nishukuru zaidi yese.
Uko kwenye maisha mengine sasa hivi, maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kaa yanachukua baadhi ya muda wako ambao muda pengine ilibidi uwekeze huko kwenye shughuli zako na vitu kama hivyo.
Naam. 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 Naam.
Tuna mifano pia ya wasanii wengi ambao kwa namna moja ama nyingine baada ya kuoa
Baada ya kuoa.
Yes, ndio mzee wangu.
Lawrence Malima.
Ah, mambo mengi eh.
Hatari sana.
Naam.
Mashabiki wanatamani kukusikia sasa hivi.
Yes, of course.
Tutaendelea kumpata Zax yule yule wa mwendelezo wa matukio au bata kwanza la ndoa?
Yes, Hapana, nisiwadanganye. Yaani haijalishi tutakuwa kwenye mapito gani na ndoa yangu au kwa sababu mifumo ni kama vile tulivyozungumza mwanzo, biashara na mfanya biashara.
Kabisa.
Yaani biashara itakuwa kivyake, lakini mfanya biashara naye yuko kivyake, lakini lengo linakuwa ni lile lile tu kwamba tufike
Okay.
Okay.
sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo wategemee kumuona Zax for real kama Zax for real.
Oh yeah.
Mimi nikiwa na kwenye swala langu la ndoa kuna Zakaria na mke wake huko, lakini
Oh yeah.
Okay.
yule Zax for real ambaye ndo Big Zadi kila siku anajiita ita si mtoto wa Mbeya si nani, watazidi kumuona yule.
Yeah man.
Na ni watoe hofu tu, mwezi wa 9 nafikiri kwa huu mwaka sijafanya show ya kwangu, nina show yangu mwezi wa 9 ambapo nitawaachia playlist ya Zax ambayo kwa kipindi chote hicho nilikuwa sijaachia kazi zingine.
Kabisa mzee wangu.
Nafikiri tutaipata playlist ya Zax for real.
That's the story.
Okay. Oh yeah. Kabisa kabisa mzee wangu. Sasa Zax, kipindi ambacho Harmonize na Kajala love imekaa yani on top, inabamba kupita maelezo.
Naam. Naam.
Harmonize alikuwa anatoa ngoma nyingi sana za kuhusu mahusiano yake, which ambazo ilikuwa ni nzuri kwenye upande mmoja, lakini upande mwingine watu wakawa na mind kama mchizi mbona kama anazingua hivi, yani yuko busy na mamilo tu, mangoma mamilo na nini na nini na nini.
Yeah. Naam. Naam, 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 naam.
Tunameremeta kind of mahusiano yenu kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Mwendelezo ukoje? Yani tutaishiu tu kwenye mahusiano yetu ama tuta change kidogo?
No, yani kwa ufupi mimi Zax, afu uzuri mziki wangu una take feelings. Unachukua hisia tu, sio kwa namna tu ya kwamba eti kwa sababu napitia mazuri au nafurahi nini basi mtu mwingine simguse, sasa nitakuwa sio mwanamuziki ambaye nafanya kazi. Mimi nafanya kazi, hii ni kazi.
Oh yeah.
Lakini pia hata nikikurudisha kwa Harmonize, zile ngoma zimemletea hela.
Yeah, sure.
Si unaelewa? Na ndo anachokitafuta.
Yani the issue ni hivi.
Ila sasa
Unajua kuna mtu yeye anasema tu mziki ni mziki.
yes.
Ila kuna mwingine yani Zax ana yani usipotoa ngoma naumia.
Yes, of course.
Ukitoa ngoma mbaya naumia.
Na
Kuna mtu yule ambaye sio huyo sio shabiki, ni damu kabisa.
yeah, nakuelewa vizuri.
Alafu akujui mjui mzee wangu.
Mimi nakuelewa na yani mimi binafsi ategemee kwamba atampata Zax wa ngoma aina zote.
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho leo natoa tu hapa ni exclusive.
Okay.
Bwana Zax ana mapiano na anaitegemea.
Yeah man.
Wewe. Hilo linatoka lini kwanza hilo?
Hilo ni sooner, hilo ndo linalokaribisha hiyo EP. Yani kwenye promotion ya event ya kuachia hii playlist ndo linaachiwa hilo dude hilo
Wewe.
Yani unajua na imagine nimeshuhudia wasanii wawili mwaka jana ambao wanafanya muziki wa R&B, yani ile typical kabisa.
letu la amapiano. No. Yeah. No.
Damian Soul alitoa Mapopo.
No. Na ndo ilikuwa best katika za kibongobongo ya amapiano, yes.
Ilibasti kupita maelezo. Kabisa kabisa. Yemen. Akaja Ibra Nation.
No.
Alitoa Mapopo, alitoa ile kwa inaitwa nini ile Ibra.
Of course nakumbuka lakini sikumbuki jina.
Yeah.
Jina
Yeah.
Lakini zilikuwa ni ngoma kali.
limenitoka pia.
Yeah.
So tuna expect maybe na kwa Zax itakuwa hivyo hivyo, au sio?
Yaani mimi niwaambie tu ukweli, yani nimefanya kwa mara ya kwanza na sijawahi kuwazia huu muziki.
Yeah man.
The vibe ambayo nilipata nikiwa na mdachi pale I say, bana, mtaniambia, mimi siwaambii ila mtaimba.
Aye.
Okay.
Amini tena.
Na nasikia ile miziki eti huwezi kurekodi kama utumii chochote. Na Zax hatumii. Uliwezaje?
Kila mtu na kilevi chake duniani bro. Kila mtu na kilevi chake.
Sasa wewe unataka kusema mimi kilevi changu ni nini?
Tunameremeta. Tunameremeta ndio kilevi chetu.
Of course bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho mimi napagaaga nacho. Yaani kuanzia stage, kuanzia studio, popote pale ambapo hivi ambapo tumekutana na nyinyi tunafanya hizi haya mahojiano, mimi vibe langu ni watu ninaokutana nao. Yaani kama ni producer basi ana vibe na mimi kwamba ni anatengeneza beat nani. Yaani akifanya hicho kitu chochote ambacho kinani, mimi na vibe bika hapo hapo.
Okay.
Lakini kama ni kwenye show nakutana na watu hata wao wawili wana vibe na kwamba yeye wanataka wamsikie Zax, yani imeisha. Yaani hapo utaniita vyote, nimefanya vitu gani, nimefanya vitu gani, utaniambia vyote, lakini ukweli ni kwamba vibe langu linapatikana kutokana na watu naokutana nao.
Imeisha hiyo.
Zax, tumalize na wewe.
Naam, naam.
Alafu shem moja tu, swali moja tu nitamuuliza moja tu.
Ni sawa, ni sawa.
Unajua sio vizuri kuwachosha malkia.
Kuna kitu ambacho mimi nimekielewa. Tuendelee, yes.
Umekielewa eh.
Yeah.
Oh yeah.
So target na plani zikoje kwenye Tunameremeta? Tumalize, inapatikana wapi pia in case mtu kama anafeel kusikiliza right now, tumsanue mamen.
Nafikiri pia kitu ambacho watu walitakiwa watambue, Tunameremeta iliachiwa muda mrefu, ila iliachiwa kwenye album. Katika ngoma ambazo ziliachiwa kwenye Mtoto wa Mbeya, Tunameremeta ipo.
Okay.
Unaelewa?
Oh yeah.
Lakini watu nafikiri walikuwa si unajuaga zile, wanaendaga na zile zinazo bang. Lakini imerudi leo hapa imekuwa benga tena.
Kabisa kabisa kabisa. Imekuwa the best one. Brand new jam.
Kwa niliachia tangu kile kipindi, ni mwaka jana mwezi wa kwanza maana yake.
Oh yeah.
Lakini mpaka sasa niseme kwamba Tunameremeta inapatikana Audiomack, lakini pia inapatikana YouTube. Kwa hiyo nafikiri soon as possible naachia video yake kwa sababu iko tayari, ni vitu vichache tu ambavyo bado, then tutaendelea na program zingine ambazo zinaleta hiyo playlist ya The Big Z. Yeah.
Oh yeah.
Big shout out to you my man, mshikaji wetu bana. Sasa shemeji, kile kiti ambacho amekaa King, saizi zamu ya kukaa mfalme.
Kama wao.
Yani kidogo tu tubonge mami.
Kae malikia baada mfalme.
Yes guys bana, tuko na Zax 4REAL, tuko pia na Miss Zax 4REAL right now 1009 Access FM kusini mwa Tanzania. Bibie, hongera pia mamia, unapendeza, uko safi na nini. Unamwambukiza mpaka mshikaji wetu kupendeza bana.
Anasikia yeye ni mtu wa mitindo sana. Huwa unafanya fashion pia Shemo, eh?
Mimi na design.
Ah, wewe una design.
Ah, close kwenye mic, yeah.
Okay.
We ni designer kumbe.
Yeah.
Okay.
Basi ndio maana nchiza ananenepa sana. Kwa sababu unajua uongo sio mbaya. Zax ni mshikaji wangu. Sisi tuko tu wazee wa vipenzi, yani hatuna habari, yani unajua zile.
Sasa hivi ndo tunamuona na rangi yake halisi yenyewe.
Lakini si ndio? Lakini sasa hizi unajua, baby, sikia, nimekuandalia jeans, nimekuandalia t-shirt na kofia na kiatu.
Yeah, man. Oh yeah.
Sasa usinenepe hata nguvu wewe.
Unashindwaje wewe shabu hinka? Hongera sana na kwa kubadilishiwa au kwa kupewa heshima, kwa sababu huwa nasikia wanadai kwamba mwanamke akiolewa tena kwa utaratibu ambao uko sahihi kama ambao mlifuata nyie, ni moja kati ya heshima kubwa sana ambayo unakuwa umepewa.
Sana. Mno.
Unajisikiaje?
Haielezeki.
Okay.
Mbali na kuringa, kujishaua, yani hiyo ni kuanzia nyumbani. Achana na mtaani.
Okay.
Ni raha kwa kweli.
Oh yeah. So sasa wewe unaweza kuwa na neno pia kwa mabinti ambao so kuna watu sasa hivi sitaki kule kwani kule shilingi ngapi bwana, siko pale maisha hiyo.
Yes, si ndio?
Na hii kwa upande wetu wa kike. Siku hizi wa dada sio kama wanaume zamani.
Okay.
Siku hizi wasichana wanaona ndoa sio lazima sana.
Very true, sure.
Sio mchongo, yeah. Yeah man, yeah man.
Wanaona kwa sababu siku hizi msichana akiona ana uwezo wa kupata pesa yake, ana kwake.
Ana mtoto.
Haoni kama mwanaume ni wa lazima kwake. Ni ile unakutana na mahusiano kidogo anasema huyu nini?
Okay.
Mbona anachofanya mimi nafanya? Ni vile hawajui. Sijajua kama ni malezi au akili, ila ndoa kwa mwanamke hamna mwenye hataki kwanza, wasijishaue.
Okay. Oh yeah.
Sema wanavunga tu, yani wanazingua tu, wanajishaua. Ila ndoa wanahitaji sana tu. Na Zax wanamtamani, sema ndo haiwezekani.
Na ndo huyu ilikuwa anakuja huko amekujaje?
Sana.
Mimi naamini kabisa kwenye miaka yenu 12 ya mahusiano heka heka zilikuwa ni nyingi. Yaani
Muhimu shehe wangu, muhimu.
Kibao.
changanya na nature ya kazi ya Zax.
Muhimu sana.
Kibao.
Zax sio anataka, Zax anatakwa.
Si ndio marupurupu ya muziki?
Yaani ile ni utake ustake, si ndio? Kwa sababu ataenda kwenye show, ataperform, kuna mdada ambaye anaweza akamuelewa na vitu kama hivyo.
Sana.
Uliweza vipi kuhandle situation kama hizo? Na mpaka leo mpo kwenye maisha ya ndoa.
Sijui, ila sijui mimi natisha. Mi bwana wangu hawamsogelei kwa kweli.
Wewe.
Sijui huko, ila hawamsogelei mimi nikiwepo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sijaifanya chochote, sijaisema chochote, ila ndio hivyo tu. Wameshaweka mazoea kurespect kitu changu.
Okay.
Sawa, time sio rafiki, tumalize mami.
Sawa.
Mimi naishi kwenye ndoa before Zax, mimi naishi kwenye ndoa na anatambua hilo. Au Zax uongo mshikaji wetu bana. Na umekuja home sana kwa shemeji, tumekula na nini.
Naelewa vizuri. Na nimekula pale.
Na kusuluhisha hapa na pale.
Yeah. Yeah. Hapa. Sasa mimi wakati naanza kuishi na wife alikuwa anafuatwa sana DM na makoloni yangu ya zamani. Umeshaelewa eh? Yani vita ilikuwa kali yani sana, yani kila siku vikao, kila siku vikao. Kwa ndugu yangu bwana Zakaria, vipi huko hali ni aje ni aje? Mimi hilo sina mengi shemeji, yani mimi sina mengi kiukweli shemeji, hilo tu.
Huko nishapita. Na sio kwa sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi hata kama wananisikia, sidhani kama tuna bado tutakuwa tuna hasira tuchukiane tena.
Okay.
Mpaka sasa hizi wakubali tu.
Oh yeah. Kwamba haiwezekani, yani haiwezekani.
Mimi ni mlezi wa watoto wao.
Yeah.
Oh yeah.
Si ndio? Yo.
Hiyo kauli pana sana.
Yo. Kabisa kabisa kabisa. Nice, kweli kazi wanayo. Mpaka watatubu nakwambia.
No wala nusu.